Hakikisha, jambo la kwanza, tunaanza kipengele cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, unapotoka mahali hapa, Biblia inasema na aliyesimama aangalie. Bwana Yesu asifiwe, asianguke. Usizani kwa sababu umemaliza chuo uko mature enough kuweza kusimama peke yako. Ukiona unazani umekuwa umekomaa kiroho kiasi cha kwamba hauhitaji mtu wa kukushauri, hauhitaji mtu wa kukufundisha, hauhitaji mtu wa kukufundisha neno, ujue anguko lipo karibu linapotea. Kwa kitu cha kufuata cha kwanza, kila mmoja hakikisha unakuwa na mentor au mlezi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja hakikisha unakuwa na mentor au mlezi wa kiroho. Umerudi nyumbani, tafuta mahali pa kusali. Kuna kanisa la TAG, EAGT, FPCT, kanisa lolote ambalo litakuhudumia, uwe chini ya malezi. Usije ukazani na ukasubutu kuwaza kwamba umekomaa kiasi hicho cha kwamba hauhitaji mlezi. Kila mtu anahitaji mlezi. Wachungaji wetu hapa, wazee wetu wana walezi wao, wana maaskofu, wana wachungaji mbalimbali. Hakuna mtu ambaye hahitaji malezi. Mimi nina mlezi wangu, nina wachungaji wangu wengi sana ambao wamenilea na kila siku wanaendelea kunionya, kunifundisha na kuniongoza. Wengi wetu tunapomaliza chuo huwa kuna ile hali ya kujiona tumekuwa mature kiasi kwamba hauhitaji sasa kufundishwa, kuelekezwa, kuonywa. Ni kitu ambacho kinasababisha anguko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa awe na mlezi. Cha pili, kila mmoja anatakiwa awe na discipline binafsi na Mungu au intimacy binafsi na Mungu, mahusiano binafsi na Mungu. Kwa sababu unapotoka hapa kuna wengine wataenda vijijini, pengine imani walikuta chuoni. Kuna wengine watarudi sehemu ambapo hakuna uamsho, ataenda kwenye ibada lakini hajisikii ule uamsho wa ibada kama alivyokuwepo mahali hapa. Ni rahisi sana kupoa. Kuna wengine mtapata kazi sehemu nyingine, sehemu za mbali. Watu waliokuzunguka kazini ni watu wenye tabia mbaya, ni watu wenye influence mbaya. Usipokuwa na personal relationship na Mungu, ni rahisi sana kuharibikiwa. Na kwa bahati mbaya sana, jinsi ambavyo watu wanaharibikiwa huwa ni katika namna ambayo hawatarajii. Huwezi kujiona unavyoharibikiwa, ni taratibu, unakuwa influence taratibu. Ulikuwa unasali kila siku kwa saa moja, unapunguza, unasali nusu saa, unasali dakika 10. Kuna siku zinapita bila kusali. Ulikuwa unaenda Jumapili ibada, kuna Jumapili unaziruka mwezi, miezi 6, mwisho wa siku unakuwa mpagani. Kwa hiyo ninawasihi tuhakikishe mahusiano binafsi na Mungu, personal relationship na Mungu. Na personal relationship na Mungu tunaijenga vipi? Personal relationship na Mungu haijengwi tu kwa kwenda kanisani. Personal relationship na Mungu inajengwa kati yako wewe na Mungu. Biblia inasema pazia la hekalu lilipasuka. Bwana Yesu asifiwe. Hauhitaji, sio lazima uende kanisani kukutana na Mungu. Unahitaji wewe mwenyewe kutengeneza mahali pa wewe na Mungu kukutana. Jumapili, Jumatano, Jumanne, kwa ratiba za kanisa lako, kakusanyike pamoja na wenzako kumfanyia Mungu ibada. Lakini binafsi unatakiwa uwe na sehemu ya wewe kukutana na Mungu binafsi. Na sehemu hii inaitwa a place of prayer, madhabahu ya maombi. A place of prayer, mahali pa maombi au chumba cha siri cha maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake kila mmoja anapoomba awe na chumba chake cha nini? Cha siri. Chumba cha siri au place of prayer, maana yake ni mahali ambapo wewe binafsi unapata intimacy, unapata mawasiliano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani ni sehemu ya maombi. Mungu yupo kila sehemu, lakini hakukutana na Mungu kila sehemu. Kuna maeneo maalum ambapo unakutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali ambapo unakutana na Mungu panaitwa madhabahu. Sasa madhabahu ni kanisani, lakini pia unatakiwa utengeneze madhabahu yako kwenye geto lako. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza madhabahu kwenye chumba chako. Kila siku mpe Mungu muda. Natakiwa niende kazini, Saa 1 asubuhi, amka saa 12, unasema saa 12 mpaka saa 1 ni muda wangu mimi na Mungu. Kwenye sehemu yako ambayo umeitenga maalum kwa ajili ya maombi, piga magoti kwa staili unayotaka, aidha kwa kusimama, kwa kukaa, staili yako yote ya maombi, sema na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna watu wanajiuliza tunatengenezaje mahali pa maombi au madhabahu ya maombi? Namna ya kutengeneza madhabahu ya maombi, tenga sehemu, kama ni chumba chako iwe ni kimoja, chagua upande, hata kona tu ya chumba, kitenge pale, umwambie Mungu, mahali hapa ninapatenga kuwa mahali rasmi au kuwa mahali patakatifu ambapo mimi na wewe Mungu tutakuwa tukisema. Kwa tenga sehemu. Ukishatenga sehemu, hatua ya pili, tenga muda, appointed time. Kila muda unaweza kuomba, unaweza kuomba muda wote, lakini nakushauri uwe kuna muda ambao umejiwekea commitment, umejiwekea, yani umejicommit mbele za Mungu kwamba muda huu ni muda wangu mimi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usipojiwekea muda, kuna wakati mambo ni mengi. Kuna muda wa maombi, kuna siku utapata simu nzuri, pengine upo kwenye mahusiano, utashangaa baby ikapiga, alafu ni muda wako wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku itakuinterrupt na utakosa kuheshimu ule muda, na baadaye utajikuta umepoteza nidhamu ya madhabahu ya maombi. Kwa hiyo nakusihi, tenga muda kwa kulingana na ratiba yako. Unaenda kazini saa 1, basi saa 12 mtafute Mungu. Weka pengine saa 3 usiku mpaka saa 4. Natoa mfano kwa kulingana na ratiba yako, ila hakikisha unakuwa na masaa yako maalum. Muda huo utapokea simu, muda huo utafanya kazi yoyote, ni muda wako na Mungu. Hiyo itakupa discipline kubwa sana ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe ushuhuda kidogo. Mimi nimemaliza chuo takriban sasa miezi 8 9 iliyopita, na katika safari ya kutafuta maisha kuna mambo mengi. Nimeenda sehemu nyingi sana, nimezunguka mikoa mingi. Kuna mikoa nimeenda ambayo haina uamsho kabisa, yaani kiasi kwamba kama hauna madhabahu binafsi na Mungu, mpaka sasa hivi nisingekuwa mchungaji. Katika safari za kazi kuna mambo mengi, majaribu ni mengi, mitihani ni mingi, changamoto ni nyingi, lakini kwa sababu nilikuwa na nidhamu ya maombi, nimewahi kukaa miaka 2 nipo katika kazi ya kuzunguka Jumatatu mpaka Jumapili, sipati muda kwenda kusali. Kwa kama ningekuwa sina nidhamu ya maombi, ningekuwa nimepoa, pengine ningekuwa nimerudi nyuma. Lakini nilikuwa nimeshajiwekea utaratibu. Saa 11 asubuhi naamka, ninajiandaa. Saa 12 kamili mpaka saa 1 ni muda wangu mimi nasema na Mungu. Jioni kabla sijalala napata saa 1 kusema na Mungu. Nilikuwa na masaa 2 tu ya kusema na Mungu. Katikati hapo mchana niko busy na kazi. Na hiyo imenisaidia sana mpaka leo nina ujasiri wa kusema mimi ni mtumishi wa Mungu kwa sababu nime maintain intimacy au mahusiano binafsi na Mungu. Kuna watumishi wenzangu wengi sana ambao tumemaliza pamoja, lakini leo hawamtumiki Mungu. Leo hawana hata amani ya kwenda kusali kwa sababu Roho Mtakatifu ndani yao anatoa hukumu kwa mambo wanayopitia. Hivyo nimeona nikusii, tengeneza madhabahu ya maombi, uwe na mlezi wa kiroho. Mlezi wa kiroho ni nani? Mlezi wa kiroho ni mtu yule aliyekuzidi, aliyekutangulia, ambaye hana wivu na wewe, anayekutakia mema. Huyu Mungu anamtumia kukuongoza, kukushauri, kufikia hatima yako. Anaweza kuwa ni mchungaji wako, ni mlezi wako wa kiroho. Huyu atakwambia, mwanangu, kwa sasa sikushauri uoe, muda huu nakushauri concentrate na masomo, ninakushauri muda huu fanya jambo hili. Hiyo ni muhimu sana, kwa sababu tunapokuwa vijana kwa pamoja, tunaposhauriana huwa tunashauriana vitu vingi tukiamini kwamba ni sahihi, lakini kiuhalisia huwa sio sahihi, kwa sababu anayekushauri na yeye hajavuka hiyo level. Lazima mtu atoke nje au awe amevuka hiyo level, anaweza kukushika mkono na kukushauri wewe utoke mahali hapo. Biblia inasema bisheni naye mtafunguliwa, kwa maana kila anayebisha atafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili utoke hatua moja kwenda hatua nyingine, unahitaji mtu ambaye atafungua.
Mlango kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengi tunazania tunashauriana sisi kama sisi, tunazania kwa staili yetu tutafikia hatima. Ndio tunashauriana ni vizuri, lakini unatakiwa na mtu ambaye amekutangulia, anakushauri mambo ya kiroho, mambo ya kikazi, mambo ya kifamilia, pengine kama umeenda kwenye familia, mambo ya kibiashara. Uwe na watu ambao ni mentors waliokutangulia, wanaweza kukuguide na kukuongoza wapi pa kupita, ili makosa uliyowafanya wao usiyafanye tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mfalme Sulemani anatuandikia, anasema yote ni ubatili tupu. Alipitia mambo mengi, amekuwa na anasa za kila aina, lakini anatuambia yote ni ubatili. Sasa mtu kama yule ni rahisi kukushauri kwamba hiki fanya, hiki usifanye, hapa pita, hapa usipite. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanabarikiwa? Hapo ni kwa upande wa kiroho.